NEOM, mradi wa kukuza ustaarabu na kukuza utandawazi Saudi Arabia, au hatari ya kupoteza urithi wa jadi, mila na hulka za Kiislamu? NEOM, mradi wa mji wa kifahari unaotarajiwa kuibuka kuwa jiji la kwanza la kisasa duniani huko Saudi Arabia. Mji huo wa kisasa ukilenga teknolojia na maisha ambayo yanatarajiwa kuwa na ushawishi mkubwa kwa ustaarabu wa karne ya 21. Mradi huu umepania kujenga mji wa kisasa ulio huru na wa kidigitali ambao utaunganisha watu kutoka mataifa mbalimbali na kutumia teknolojia ya AI, mfumo wa usafiri wa umeme na malengo ya uhifadhi wa mazingira. Tukirudi nyuma katika mwaka 2017, Saudi Arabia ilitangaza mpango wao wa NEOM, mradi wenye thamani ya dola bilioni 500 unaokusudiwa kujenga mji wa kisasa unaoendeshwa kwa teknolojia za kisasa na nishati safi. Lengo kuu la mradi huu ni kubadilisha muonekano wa Uarabuni na kuleta mji wa kipekee, mji wenye viwango vya juu vya ustawi wa kijamii na kiuchumi, na kuvutia wawekezaji na wanasayansi kutoka duniani kote. Kila mmoja wetu anaielewa vyema Saudi Arabia kuwa ni nchi yenye maadili, mila na hulka za Kiislamu. Mradi huu wa dola bilioni 500 si tu unalenga kuboresha uchumi, bali unataka kuunda jamii mpya na mtazamo wa ustaarabu kwa kutumia AI, yani artificial intelligence, magari ya umeme na miundombinu ya kijani. Ama hakika ni lengo linalovutia, lakini baadhi yao wanaona kuwa kuacha urithi wa kiasili ni sawa na kupoteza maadili ya jamii kwa kificho cha ustaarabu mpya. Nakumbuka tena darasa la pili, methali isemayo samaki mkunje angali mbichi. NEOM inapania kuwavuta wawekezaji na wanasayansi kwa ndoto ya mji wa kisasa ulio na afya bora na miundombinu ya kijani. Lakini kuna wasiwasi miongoni mwa Waislamu wenye nia njema kuhusu athari za mradi huu kwa tamaduni na maadili na jamii ya Kiislamu. Je, tukiufinyanga mji wa kisasa kwa kasi ya teknolojia, tunahatarisha na kuacha msingi ya kitamaduni iliyoimarika kwa karne nyingi? Kadhalika kuna msemo wa Kiislamu usemao ulimwengu ni kivuli kinachopita. Mradi wa NEOM unaleta maswali ya kina. Je, tunatazama kwa uangalifu ili tusijenge kivuli kingine tu? Kwa kadri miundo ya kisasa inavyovutia vijana na wawekezaji wa kigeni, je, maadili yatokanayo na dini na mila za Kiislamu bado yatapata nafasi katika mji huu wa kisasa? Siku zote wahenga walinena, zawadi huja na majukumu. Katika kujenga NEOM, Saudi Arabia inaelekea kutafuta ufanisi wa kisasa. Lakini je, iko tayari kukabiliana na changamoto za maadili, hususan kwa Waislamu wanaotazama kwa wasiwasi jinsi mabadiliko haya yatakavyoathiri tamaduni za jamii yao? Kwa mantiki hiyo, ni wakati wa kujiuliza, je, mustakabali wa NEOM utakuwa mwanga wa ustaarabu au kivuli cha kupoteza mwelekeo wa kiimani? Maswali yote haya hayana majibu mpaka sasa, lakini ASAM Online TV tunakuruhusu kuandika maoni yako juu ya mradi huu mpya wa NEOM katika comment section. Niliandaa na kuweka sauti makala hii ni mimi Rehema Shaibu Reibela.